Mgombea ubunge wa jimbo la Bukombe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Doto Biteko amewaasa wananchi kushiriki katika zoezi la kupiga kura Oktoba 29 ili kuchagua viongozi watakaoweza kutimiza matarajio yao ya kuwaletea maendeleo. Dkt. Biteko ameyasema hayo wakati wa mkutano wa kampeni katika kata ya Lyambamgongo wilayani Bukombe mkoani Geita, ikiwa ni sehemu ya uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani utakaofanyika Oktoba 29 mwaka huu.
Nimekuja kuwaomba mnifanyie kazi moja, watu wa Lyambamgongo, na hili nawaomba kwa unyenyekevu kama kijana wenu. Mimi na ninyi tunaaminiana. Naomba niwaambie jambo moja mnifanyie. Nataka mnipigie kura nyingi kwa rais. Mnipigie kura nyingi kwa rais. Mkapige kura zote kwa rais. Mkipiga kura nyingi mtanipa nguvu ya kuomba vitu vingi. Tunachotaka sisi ni maendeleo, sio maneno. Na mama huyu amefanya mambo mengi, unaweza ukamsikiliza kote anakohubiri. Huwezi kumsikia anazungumza watu, huwezi kumsikiliza anatukana watu. Kuna wengine wanamtukana wala hawajibu. Yeye anazungumza maji, yeye anazungumza barabara, yeye anazungumza shule kwa ajili ya watoto, yeye anazungumza maendeleo yetu na hali zetu, vituo vya afya vipate madawa, tupate madaktari. Na amesema akichaguliwa siku 100 ataajiri wataalamu wa afya na wengine watakuja Lyambamgongo. Amesema anatenga bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya vijana na wanawake wafanye biashara, wajishughulishe, wapate pesa bilioni 200. Na Shitobero pamoja na mimi tutafanya utaratibu sehemu ya fedha hizo zifike na Lyambamgongo kwa ajili ya mikopo ya kina mama. Nifanyieni kazi moja Lyambamgongo, wote 4600 nendeni mkapige kura. Tunaweza kusema maneno yote, kama hatupigi kura hatutapata kiongozi. Na nawaomba watu wa Lyambamgongo, uchaguzi huu ni uwekezaji wa maisha yetu. Kura yako ni mtaji wako wa maendeleo yako. Ukipiga kura unajipa uhalali wa kudai maendeleo. Mungu ametupa watoto. Tuna watoto wengi, madarasa hayatoshi. Tunaangalia tukarabati na shule zilizochoka. Lyambamgongo tunaiboresha, Nyakagwe tunaiboresha, Ishololo tunaiboresha. Kwa nini? Ni shule zinahitaji ukarabati mkubwa. Na kwenye umeme nawaambieni, tunapeleka umeme kwenye vitongoji. Leo vitongoji vyetu 7 vina umeme, vitongoji 7 havina umeme. Ndani ya miaka 5 vitongoji 5 7 vilivyobaki vyote vitakuwa na umeme. Na yeyote anayejenga nyumba.
Naye mgombea wa udiwani kata ya Lyambamgongo Boniface Shitobero amemshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara, zahanati, madarasa na vifaa vya maabara katika shule za sekondari.
CCM oye! Ndugu zangu, kwanza nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi sana za miradi kwenye kata hii. Nikianza ndugu zangu, tumeletewa fedha za barabara, tumetengeneza mabarabara karibu 5. Mpigie makofi Mama Samia na vigelegele. Lakini Mama Samia akatuletea fedha zingine kwa ajili ya kufungua mabarabara mapya. Nani kama Samia? Lakini kwenye upande wa afya, ndugu zangu wapendwa, tuna zahanati 2, lakini tuna kituo cha afya. Jamani, mnataka nini watu wa Lyambamgongo? Kwenye upande wa elimu sekondari, mama kaendelea kujenga madarasa kila mwaka, kila mwaka anajenga madarasa, lakini bado akatuletea vifaa vya maabara pale sekondari. Mama Samia oye! Hata kwenye shule zetu za msingi, ndugu zangu wapendwa, tumeletewa milioni 136. Wakati tunavunja baraza sisi madiwani, akasema watu wa Lyambamgongo niwapelekee fedha za miradi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Ukienda pale Kagwe ni madarasa 3 na ujenzi wa matundu ya choo.